Patia yeye mwaka hii ya 2025. 2026 hakuna mtu atasikiza uongo yake Kenya. Na Profesa Kibwana, nimesikia ukisema ati hii mtu atatusumbua. Hakuna, si tuko na dawa yake, tunamjua. Don't worry. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we'll dismantle him. Tutamuanika vizuri. Watu wakimwona wanawambia, "Wewe, hatutaki uongo." I'm telling, and we are reaching there. Tunapatia yeye mwaka hii ya 2025. 2026 hakuna mtu atasikiza uongo yake Kenya. We'll make sure. So don't worry, tuko sawa. Ile tu ningetaka just to tell the people of Kenya, hakuna development itaendelea. Ile uliona error in budget juzi ya 76 billion, hiyo ilikuwa ni pesa ya kuhonga Wakenya. Pale Karen kwa ile mtu ya Mr. Yesa, iko container ya 40 feet imejazwa pesa hapo. Iko ingine hapa State House, dollars. Sasa kazi yao ni kuhonga viongozi. Lakini tuambie Wakenya, hatuwezi kumwambia msichukue pesa, mko na haja na pesa. Pesa mchukue. Na pale Karen imewekwa figure, ndio usikize uongo ni shilingi 5,000 ya kusikiza nini? Sasa watu wamerefuka pale, si wamejua ni uongo. Wakifika pale wakiongeleshwa tu hours, wanasema, "Maliza haraka, utupatie pesa tufanye nini?" Sasa tunataka kuambia Wakenya, you cannot listen to lies for 5 hours at 1000 per hour to listen to lies. Tunataka tusikizane rates ya kusikiza uongo. Si tusikizane rates ya kusikiza uongo? Yeah, kwa sababu hii uongo ni mingi sana. Mnadanganywa barabara itajengwa, na ni uongo tu, lakini mnawekwa masaa ta. So tunataka kuambia wewe Mr. Yesa, weka rate ya 2 hours. 2 hours, 5000. Udanganye watu for 2 hours, uwapatie 5,000 wafanye nini? Ukipitisha 2 hours, mnasimama mnasema pesa ifanye nini? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Ya, sasa ama 1 hour. No, watu wanasema 2 hours is too much for 5000. Sasa pale State House iko dollars. Hapo inalipwa in dollars. Na nafikiri ni hii ya gold hii ya Sudan. So pale pia, pale sasa naye rais uweke rate ya $1000, watu wasikize nini? Because ni uongo peke yake. Then hizo hoteli tufungue mwaka wa 2025 na 2026. December, hizo hoteli mbili tufanye nini? Tufunge. Tuwangojee pale kwa debe. Na nimeona waziri hapo akitukana Gen Z akisema ati they are hooligans. Wewe, hawa Gen Z ndio dawa yenu pale kwa debe. Hawa Gen Z is about 9 million. Vijana wetu tunaomba nyinyi, you are doing a very good job kwa smartphone. Very good job, Morara. But that is not enough. The real transformation of this country will happen on the ballot box. So tunaomba Gen Z mchukue vitambulisho na muandikishe kura. Alafu siku ya kura mjitokeze mapema. Saa 9 mko kwa laini. Na ukipiga kura una record kwa smartphone. Na kumobilize the rest of us, mtu mobilize. Tuko mikononi mwenu. You are the real liberators of this country. Sisi tutaunga nyinyi mkono because we have some experience and some exposure. But the energy and the knowledge to sort out Kasongo lies with the Gen Z. Sisi tutaunga nyinyi mkono, tutaunga nyinyi mkono. So me, I want to say thank you very much. We have committed, we'll work together. And Honorable Mother, I agree with Dr. Mukhisa Kituyi, you are now our mother. Wewe utuweke pamoja. Hii timu ikisambaratika, Honorable Martha Karua, Wakenya watauliza wewe. Wewe ndio mama wetu sasa. Anatosha, hatoshi?
The Honorable Martha Karua has a proven track record of fighting for democracy, resilience, and being steadfast. And she's priceless. Nobody can compromise her. So we need a mother figure around us kama viongozi, mama wetu wa kutuweka pamoja. Ukiona ninapotea kidogo, unaniita, unanirudisha kwa laini. Unatuita, unatupikia chai na mandazi, unatuongelesha, unatupatia motisha, tunaendelea another one month. Ukiona tumekaakaa, unatuita tena. Tumekubaliana Martha Karua akuwe mama wetu. And you know many people walikuwa nafikiria ati mimi siwezi fanya kazi na Martha Karua kwa sababu tulikuwa tunapingana. We are nothing against each other. Kila mtu alikuwa anajitafutia kwa njia zake. But the truth of the matter is that myself, even as she was my opponent, I used to admire her leadership qualities. I had wished we are in one team. And God is great that today tuko timu moja. So nyinyi msijali, msijali, our leaders wale mnateswa. Onyonka usijali. Huyu mtu hata even if akimwaga damu yetu, si amemwaga ya Gen Z tayari? The blood that he'll shed will just water the tree of liberation. And for a seed to germinate, it has to die. We must sacrifice as leaders in this country to stand up to this man, because if we don't, there will be no country. As we speak, kumeandikwa cabinet memo by CS Interior and CS Lands and Housing of getting all prison land, mashamba yote ya prison imeuziwa investors under the guise of affordable housing. If you check the prison land here in Nairobi West, it is worth a trillion shillings. Mtu apewe ati ajenge manyumba. Hiyo manyumba inajengwa na pesa watu wamekatwa kwa payslip, alafu mnauziwa. So ile shamba si ati anapewa free. President Ruto na watu yake wameuza mashamba yote ya prison in the whole country. Ana cabinet memo imetayarishwa, itaenda pale kwa cabinet. Bwana Onyonka na wale MPs, you must stand up. And we cannot agree. How do we give public land to investors without consideration? So it's a scheme ya kuuza mashamba yote ya prisons. And the prisons will be relocated elsewhere at another great cost. So these are things we'll continue calling out. Na mimi unajua hii dosia yote niko naye. Taendelea kutoa polepole so that I don't choke you. Mambo ni mingi. Niendelee polepole ama nitoe yote? Nitoe polepole ama yote? Polepole. Mos mos. Hawa watu, the election of President William Ruto as president is the greatest fraud against the people of Kenya since independence. This man deceived all of us, I included. Sometimes I sit at night, I feel very foolish because I didn't see him through. You know, alikuwa anakuja kwangu nyumbani, tunakaa mpaka saa 7, anatudanganya, tuna escort yeye na Pastor Dorcas. Pastor Dorcas, I think, alikuwa na dhamiri. Ananiuliza, "Do you know this man well?" Namwambia, "Hii mtu mimi namjua." "Are you sure?" Namwambia, "Ndio." It's a fraud. And we'll tell it to the people of Kenya. Msijali. Wakenya watajua huyu jamaa ni nani. Na tutapiga kura sawa sawa. Bora hii timu ikae pamoja. And he'll con everybody. Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia, "Hii mzee wachia mimi." Siku alikuwa anataka kwenda AU, nikamuuliza, "Agenda yako na hii mzee ni gani?" Akasema, "Acha hii mzee nitapanga yeye. Hii mzee nitapanga yeye kidogo kidogo, peleke AU nini nini, nichukue ODM," and I can see it is happening. So wewe Bwana Tinga, you are listening to people who have experience with that man. Sababu wewe ni mzee wetu na uliumia, we want to give you a small tip. Huyo mtu achana naye. Mkimalizana utakuja hapo unalia vile sisi tunalia. Hey, we know him. Na that is exactly what will happen. So mimi nashukuru sana, and our leaders, msiogope. Wale akina Koimburi mnashikwa, Hizi jela zinatengenezewa wanaume na wanawake. Mimi kila siku ati wanapanga kunishika. Mimi nasema hata nikishikwa, cells za siku hizi ni ya mawe na iko na choo ya ndani. Pahali nilizaliwa ni pahali ya matope. Cell is an improvement to where I was born. So there is no problem. There is no problem. There is no problem. Juzi nimekuwa pale Meru, nimesema mwachane na huyu, if you don't this will happen. Wakasema wakuje wanishike, nikasema niko nyumbani. Mimi nangoja nyinyi. You are welcome. Chai iko, tukunywe chai, mniweke pingu twende pahali mnataka tufanye nini? There is no problem. We must sacrifice. And if we are intimidated, if we develop fear, where will Kenyans go? Lazima tusaidie Wakenya na kusimama imara. Na tukisimama imara tutafaulu. Kwa hivyo ningetaka kuuliza sasa, munisaidie nyote, musimame kwa heshima, munisaidie kumkaribisha mgeni wetu.